Bwana asifiwe. Uhakikishe hakuna siku Mungu amekuwa mbali nawe. Liwe jua, iwe mvua, iwe usiku, iwe mchana. Uhakikishe hakuna siku Mungu amekuwa mbali na wewe. Na ni kwa sababu Mungu akiwa mbali na mtu anakuwa mtu mwenye tabia ya asili. Na mtu mwenye tabia ya asili anaishi kwa vigezo vya uasilia. Yaani mtu mwenye anaishi kwa tabia ya asili tu, kwa sababu tabia ya asili lazima uishi nayo, kwa sababu tumeumbwa kwa asili. Lakini sasa sisi tuna roho wa Mungu na tunatakiwa tuwe na roho wa Mungu ili atusaidie kutembea katika safari yetu. Na tulisema pia ili tusiwe watu wa kawaida. Unatakiwa kabisa wewe usiwe mtu wa kawaida katika kila maisha, kila sehemu yako. Watu wakiongea maneno ya kawaida, wewe unaongea maneno ya tofauti. Wanauliza kwa nini? Wasema mimi si mtu wa kawaida. Asubuhi tulisema kwamba mtu wa kawaida akipigwa ngumi huwa anarudisha ngumi, si ndio? Lakini mtu asiyekuwa wa kawaida akipigwa ngumi anaomba msamaha. Alafu mtu wa kawaida anakuja anamwambia, wewe kwa nini umeomba msamaha wakati umepigwa wewe? Unasema mimi si wa kawaida. Lakini huwezi kufanya hayo kama hauko karibu na Mungu. Ni ngumu sana. Na mara nyingine mtu usipokuwa karibu na Mungu, unaweza ukafikiri bado unaenda na Mungu. Yaani kuna saa mtu unahisi unaenda tu, unafikiri bado mambo ni yale yale, si ndio? Unajua Samsoni nikisomaga huwa na yule bwana namchekaga sana. Yule bwana alipewa vigezo vya kuwa na nguvu. Alipewa nini? Vigezo. Na mama yake ndo alianza kupewa, akaambiwa mtoto huyu naye mzaa ni mnadhiri wa Mungu. Na usinywe kileo cha kwanza wakati wewe mjamzito naye. Alafu cha pili usimnyoe nywele. Kwa hivyo vitu mama yake akavitimiza. Kwa hiyo akazaliwa mtoto wa nadhiri kama ilivyokusudiwa, sio? Na baada ya hapo mama wa Samsoni akamwambia mwanae kwamba mwanangu, asili ya nguvu zako ni nywele hizo, sijakunyoa tangu ulipozaliwa. Kwa siku utanyoa, Mungu ameniambia utakuwa mtu wa kawaida. Utakuwa mtu wa kawaida. Utakuwa mtu wa kawaida. Utakuwa mtu wa nini? Siku utanyoa tu, utakuwa mtu wa kawaida. Ni jamaa sasa maisha linaishi maisha na lenyewe kama tunavyoishi. Likaanza kuishi. Akatembea mjini. Akitembea mjini si maisha ya kawaida. Ukitembea mjini ni maisha ya kawaida kabisa. Sasa sijui ilitakiwa afanyeje, kwa sababu inaonekana alikuwa apati muda wa kujikumbusha umuhimu wa nywele alizonazo kichwani. Kama sisi tunapopata muda wa kujikumbusha hapa katika ibada leo. Alikuwa hapati muda wa kurifaa, wa kujikumbusha na wa kujitilia uzito wa nywele alizonazo. Kwa sababu sometimes anakuwa na nywele anafikiri ni jambo la kawaida kawaida tu. Wazungu wanaita you take it for granted. Hema nywele yako hapa inakufanya unapiga watu 1000, alafu wewe unalichukulia jambo la mzaa mzaa. Alafu umeshaambiwa unapiga hao watu kwa sababu ya nywele ulizonazo. And yet you take it serious. Kwa Samsoni akawa naye anatembea kama watu wengine. Akatembea, anasema akateremkia siku moja, akateremkia Timna akaona kahaba. Wanaume wanaona kahaba anawaendea, naye akaona kahaba akaendea. Anasema akateremkia siku moja lingine linaitwa la Sorek. Akaona huko kahaba, naye watu wanawaendea makahaba, naye anawaendea makahaba. Sasa Mungu unajua sijui pale ikoje. Mungu pale hakumhukumu kwa sababu ya makahaba, ila alimhukumu kwa sababu ya kitu alichomwambia.
Hicho ndicho asili ya nguvu zako. Ni jamaa limeshanyolewa nywele, eti linatoka usiku. Linaambiwa Wafilisti wanakuja, lazima nitatoka pale nje kama kawaida niende, alafu ndio ni nini? Asijue kama Bwana amenini, amemwacha. Anasema wakakamata, wakatoboa macho, akaenda kuwa mtumwa wa kusaga ngano. Akaenda kusaga ngano. Kwa kuna watu wanasaga ngano, mtumishi wa Mungu. Kuna watu wanasaga ngano na hawana macho na wanajisikia kawaida. Shida ni kwamba mtu anasaga ngano na ashtuki kwamba ni kwa nini anasaga ngano za Wafilisti. Kwa nini asisage ngano za kwao, ngano ambayo atapikia chapati, lakini anaenda kusaga ngano ya Wafilisti. There are people, wako watu wanasaga ngano tunapoongea na wako hapa na hawaelewi na wanaona ni sawa. Si ndio mtumishi? Ukimwambia anakuambia hubirini habari za kwenda mbinguni, kwa sababu hiyo ndio injili ya Yesu. Lakini kwani lazima uende mbinguni ukiwa mtumwa? Lazima uende mbinguni ukiwa mtumwa? Hapana, si lazima. Yaani kwamba kigezo cha kwenda mbinguni ni kuwa mtumwa. Mungu hayuko hivyo. Aliyekufundisha hivyo alikudanganya sana. Tunaenda mbinguni na si watumwa, si ndio? Tunaenda mbinguni na si watumwa. Tunaenda mbinguni na si watumwa. Chakula chetu tutakula sisi tulichokizalisha, si ndio? Na watoto wetu watatufaa sisi, wala hawataenda utumwani. Ukisoma lazima Mungu akubariki, ufurahie jasho la kusoma kwako. Tuko pamoja? Ukianzisha biashara lazima mtaji wako, lazima uone kweli nimefanya, sio unakaa unaweka mtaji unazama, unasema ndio unasaga ngano, unasaga ngano. Hii kitu huwa nairudia sana, na ndio maana mimi sionagi shida kusema kwamba watu wanaharibiwa vitu vyao na washirikina. Hii kitu nimeisemaga sana. Nikasema mimi nilipokuwa darasa la 4 shule ya msingi, walikuwa wanakuja watu shuleni. Yule mtu simsahau mpaka sasa. Na wakati anakuja nilisema sikuwa na ufahamu kwamba ni mtu wa namna gani. Yaani sikuwa naichukulia serious kivile. Lakini baada ya kuokoka ndo najiuliza hivi yule mtu alikuwa anafanya nini? Ndio najua yule mtu alikuwa anakuja shule anatuimbisha. Nikisema Maimuna leta, nikisema leta, leta zawadi. Yakatokea mandazi. Yakatokea mandazi. Siku nyingine ukatokea wali. Wali. Juju yeye anatengeneza wali. Alafu niko pale mnadhiri wa Bwana. Maana Mungu alijua leo nitakuwa mtumishi wa Mungu. Sasa natengenezewa wali, alafu na mimi watoto wenzangu wanagombania wanaenda kula, Mungu hakuniruhusu nile ule wali. Lakini niko na utamani. Maana niko shule na njaa, alafu yule bwana alikuwa anakuja saa 7 saa 8, ambapo yani tuna njaa kweli kweli. Mwalimu akala. Sisi mpaka tufikie ni wapi? Siku nyingine akaita mtu, nishasemaga hii kitu. Akaita kijana tu wa shule. Akamwambia wewe nataka nionyeshe advertise, njoo, njoo kijana. Akamuita. Mimi nasema jambo nililiona, si kwamba nahadisiwa, nilikuwepo. Akamuita kijana, njoo. Mnaona mikono yangu? Tukasema tunaona. Kuna nini? Hamna kitu. Mnaona kichwa cha huyu mwanafunzi? Ndio tunaona. Kuna nini? Hamna kitu. Njoo hapa kijana. Akasimama. Akawa anasugua. Akisugua zinaruka noti. Fedha. Fedha zikajaa kakimfuko fulani hivi, zikajaa pale. Nakumbuka, sisahau, maana nilikuwa na dhiki na nilitaka zile hela. Nilitaka zile hela kidogo. Akatuuliza niwape ngapi?
Watoto siku mi 20, mi ngapi, mi ngapi, mi ngapi, hamna. Jujie hawana msimamo, rudisha. Akachukua kifuko akakifanya hivi, hakuna kitu, zimesharudi. Sasa nilipookoka nikajiuliza, yule mtu alikuwa anafanya nini? Si ndio? Alikuwa anafanya nini kuhusu mandazi na kuhusu wali na fedha? Alikuwa anafanya nini? Nikajiuliza, haya mandazi si mamalishe kweli yuko mahali anapambana, alafu Maimuna anasema leta zawadi. Si mamalishe kweli mahali? Mamalishe amepambana miaka 10, mtaji haukui, ameenda amekopa vikoba ameweka, kumbe kuna Maimuna mahali. Kumbe kuna Maimuna mahali anasema Maimuna leta. Alafu nikiwaambiaga watu wanasema hivyo ni viini macho, nikasema hivyo hivyo ndio vinavyofanya tunakuwa tulivyo. Hey, kama mtu anaweza kutengeneza hela nisipojua ametengenezaje, alafu unakuja unaniambia ni kiini macho, si anaweza akaja akaniibia nisipojua ameniibiaje? Si ndio hivyo wanavyotufanyia? Nikasema hii haikosi, kuna mandazi ya mama mahali yanachukuliwa. Hapo yeye mamalishe, halafu akija anakuta watu wanaona wanambadilishia na mawe. Hapo watu wakija wanaona ni mawe. Kwa hiyo mandazi yake watu wanayapita wanasema mbona mandazi yako, kumbe mandazi yameshachukuliwa na Maimuna, una mawe. Nikasema hii ndio janja ya Ibilisi. Nikasema sitasema ni mazingaumbwe, sitasema ni viini macho, nitasema ni mapepo, na lazima yasarende kwangu, maana sasa nina Mungu wa kupambana na Maimuna leta. Na fedha hizo alikuwa analeta, alikuwa anatoa wapi? Alikuwa anatoa kwa wafanyabiashara. Anaenda anakuta mama aliye ambaye hajui Mungu, anaenda anachukua hela anapeleka kwa Maimuna. Anapeleka. Anajua mtu ambaye hajui Mungu anaenda anapeleka mahali. Unakomaa mpaka unajinyonga. Maana haujui ni kitu gani kinakula fedha yako. Na umekopa, na wengine wanakopa wanaweka nyumba nini? Wanaweka nyumba dhamana. Heri hata wewe umekopa vikoba tu ukaweka kochi. Heri wengine wameweka makochi. Ndio unakutaka vikoba wamekuja, hamjawahi kuonaga kwenye mitaa. Watu wanakuja wanasema unakuta makochi yamebebwa yamebandikwa hivi, mtu alikuwa na vikoba na TV vimebebwa. Mwingine nyumba inauzwa. Ile nani alienda akakopa vizuri, lakini akatokea Maimuna. Au mtu anaanzisha duka kubwa kabisa linadorora. Sasa sema sasa. Sema sasa. Kaa karibu sana na Mungu, maana Maimuna hao wapo kuliko enzi hizo tunazozisema sasa hivi. Nasema uongo mtumishi wa Mungu? Au Maimuna wapo sasa hivi kwa wingi, na wenyewe wanaletwa kulingana na watu wanavyozaliwa, sio? Wapo kwa wingi sasa hivi kuliko enzi hizo, na watakuchanganya sana. Yaani utachanganyikiwa, maana haujui ni kitu gani kinaendelea. Unajua, ukijua kitu kimetokea kwa sababu fulani unapata amani, si ndio? Ukijua umedondoka tu kwa sababu hauna elimu ya biashara unaenda kusoma, sio? Si ndio? Ukijua umedondoka tu kwa sababu ya ugonjwa unaenda hospitali, lakini haujui. Hey? Shalom. Nani ananielewa hapo? Oh, rafiki yangu Maimuna atakusumbua. Atakusumbua. Atakukatisha tamaa ya kuishi. Unafikiri watu wanaokunywa sumu ni kwa nini? Ni kwamba hawana suluhisho la kibinadamu. Na kwa nini hawana suluhisho la kibinadamu? Ni kwa sababu moja, hawana Mungu, alafu anatokea shetani, alafu anawadanganya hii ndio maisha yako. Alafu maisha yake na shetani ubaya wake, hali huwa inazidi kuwa mbaya tu. Yaani shetani huwa haoni huruma. Ukiona lijitu halina huruma ujue lina roho ya shetani. Yaani ukikaa na mtu hana huruma, ukikaa na mtu yani hana huruma, ni katili. Yaani hana huruma, anaweza akakuchinja hapo.
Au akikuminya ukilia hata ajali. Roho iliyo ndani yake ni ya shetani. Shetani anaga huruma. Akikufinya ukilia anafinya zaidi, anajua hapa ndo nimemkamata. Akikugonga ukalia anagonga zaidi. Kwa hiyo maana jifunze pia kutokulia mbele ya adui zako. Njoo lia kwenye madhabahu ya Bwana. Haleluya. Maana machozi ya huku ni dhahabu. Ndio kitabu cha Ufunuo kinavyosema. Machozi ya huku ni dhahabu, ni uvumba, ni manukato. Sasa unalia sehemu ambayo ni wakatili. Lia hapa. Yaani nakwambia utakapojaza, kwa sababu unajua kwa nini hujabadilika, machozi yako hayajajaa. Yaani hayaonekani. Lia, lakini sasa ile ya kulia huko ni ya kulia kipepo. Lia, lia hapa. Lia machozi. Lia machozi. Lia machozi. Na kwa taarifa yako, ukilia Mungu anasogea. Yaani ukilia kidogo, ukilia mara moja Mungu anapiga hatua moja. Ukiacha anarudi, anaendelea na anayelia tena. Tunaelewana? Ndio hivyo Mungu alivyo. Mimi nakwambia hivyo ndivyo Mungu alivyo. Ukilia Mungu anapiga hatua na kusogelea. Ukilia tena anapiga hatua. Yaani haji haraka. Ukilia tena anapiga hatua. Na akipiga hatua kwa sababu Mungu ana nguvu kama sumaku. Yaani nguvu ya Mungu ni kama sumaku. Ikianza kukusogelea ile nguvu ya Mungu unaanza kujisikia namna nyingine. Si ndio? Unaanza kusikia mabadiliko nguvu ya Mungu ikianza kukusogelea, alipopiga hatua namna hiyo, hapo hajakufikia. Ukiacha, hata kama nguvu ile ilishaanza kubadilisha, anarudi. Nguvu inaondoka, unaendelea kama ilivyokuwa awali. Na hiyo hakuna sali ya mtume. Hakuna sababu. Sio ulikuwa na mtoto mdogo, sio ulikuwa mjamzito, sio ulikuwa unaumwa, sio ulikuwa umelazwa, sio ulikuwa na msiba. Hainaga hiyo. Mungu anaenda kwa watu wanaolia. Ukipata msiba ukaacha kulia, naye anarudi nyuma. Tunaelewana? Mungu sio katili kwa maana hiyo. Ni kwamba kwa kweli anaendaga kwa watu wanaolia. Lakini si watu wanaolia anakaa kule sema hey, hey, hey. Hapana, wanaolia kwa Bwana. Kama Bartimayo alisema, Yesu mwana wa Daudi, naomba unirehemu. Akanyamazishwa. Akasema, nasema Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Wakamwambia unamsumbua mwalimu. Akasema, nasema Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Maana ameambiwa kuna Yesu anapita. Alafu alishaambiwa habari zake kwamba ukikutana na huyu mtu hautabaki kama ulivyokuwa. Watu wanalilia wajomba na ni wakatili. Watu wanalilia kaka na kaka ni wakatili. Tena huenda ndio alikuloga. Unajua watu wanalogwa na ndugu zao. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 8:17, I think. Mithali 8:17. Nataka nimalizie hapo tu tuingie kwenye maombi. Mithali 8:17 nasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Tena hapo mstari wa 18 anasema utajiri na heshima ziko kwangu, naam utajiri udumuo na haki pia. Nimesema kumtafuta Mungu hakuna mbadala na hakuna excuse. Sijui nina vidonda vya tumbo, hautamuona Mungu na vidonda vyako vya tumbo. Inabidi utafute namna. Sijui ni mjamzito, inabidi utafute namna. Sijui inanyonyesha, itabidi utafute namna. Maana hautaweza kumuona Mungu kama usipomtafuta kwa bidii.
Nimelazwa, hakuna mbadala. Sijui nimefanya nini, hakuna mbadala. Ni sharti mtu amtafute Mungu kwa umri wowote, na hakuna kuombewa na baba wala mama. Atakachokuombea baba yako au mama yako ni kukufanya uwe na tabia ya maombi. Sasa wengi wameshindwa kufikia walivyo kwa sababu wamekosa nguvu ya kuwafikisha huko, na inahitaji nguvu. Kwa nini inahitaji nguvu? Kwa sababu pia ina vizuizi, na hakuna watu wanaonekana mapema kama watu ambao wana hatima kubwa. Kwa taarifa yako, shetani anajua future yako kuliko mama yako, kuliko baba yako, saa nyingine kuliko hata mchungaji, na ndio ataanza na wewe. Na ndio naona Yesu alipozaliwa nyota yake ilionekana, na ndio naona Herode aliposikia akaambiwa nyota hii tumeiona na tumekuja ili tumsujudie. Herode akajua ya kwamba huyu mtu amekuja kuchukua nini? Kiti chako. Yesu hajui, kumbe Herode ameanza naye. Unaelewa? Yesu ni mtoto mchanga, ajitambui, amelala kwenye hori la ng'ombe. Herode ameanza ngoma hiyo Herode. Ewe. Sasa wewe ulipozaliwa Herode alijua, ukiwa hujitambui Herode ameanza. Na Herode amepanga mkakati, amesema kwa hii niliyoambiwa atakuwa ni kuanzia miaka 2 kurudi chini. Kwa hiyo nendeni mkaue wote wa miaka 2 kurudi nini? Eh? Unaelewa hiyo maneno? Unaelewa maneno hiyo? Herode. Sasa wako Maherode, wewe sasa sikiliza, kama tu Yesu akujua kwa sababu alikuwa mtoto mchanga, lakini kuna kutokujua kwa sababu haupo kwenye vikao vyao. Hey, wako wanapanga. Nani wa kutupigania? Ni Bwana, si ndio? Nani wa kututetea? Ni Bwana. Ni wanaokaa vikao vya kukufedhehesha ni Bwana ndiye anaweza peke yake, peke yake, peke yake, na ndiye anayewaona peke yake. Utashangaa tu jambo limetokea, kumbe lilikaliwa kikao mahali. Eh? Hakuna jambo linalotokea ambalo halijasababishwa. Hakuna. Ukiona unastawi yuko mtu mahali, ukiona unadorora yuko mtu mahali anasababisha. Nani atakutetea kama hautembei na Mungu? Ndio utakuta wana wa Israeli walikawia sana kufika nchi ya ahadi kwa sababu connection yao na Mungu ilikuwa ya mang'amung'amu. Unajua mang'amung'amu ni ule usingizi ambao unakuja unapotea mpaka uje upate tena, ni shughuli. Umeelewa? Sote tumeshapitia hiyo. Unakuwa na usingizi ambao unakikatika tu kidogo, unakaa muda mrefu bila kulala, na mara nyingine unakuja usingizi unakuja saa 11 wakati watu wanaamka kwenda kwenye kazi, ndio usingizi unakuja. Ulikuwa na mang'amung'amu usiku. Sasa wale ndio walikuwa na wazee, ndio walikuwa hivyo, walikuwa na connection na Mungu ya mang'amung'amu. Kwa hiyo ikawachukua miaka 40, mahali ambapo watu wanaotembelea Israeli wanapoenda pale wanasema sio safari ya miaka hiyo 40. Sio. Na hata wewe kuna kitu Mungu anataka akupeleke. Nani wa kutupigania? Ni Bwana, si ndio? Nani wa kututetea? Ni Bwana.